Wakina mama wengine wanasubiri wanaume waende wakatafute hela ndio waje kupewa, sio? Lakini wakina mama wengine wanafanya kazi. Lakini uhakikishe vibarua wako wanalipwa. Kama serikali inawalipa nyie pesa, maana yake hawa wanaokusaidia kufanya kazi sio manamba, wanatakiwa wapewe haki zao. Na mimi sitaki kusikia kwamba mtu anakuja kwangu kulalamika wakati nyinyi sisi tutawalipa. Tena haitakiwi kuto kuwalipa kwa wakati. Kama mmefika hatua fulani mnaomba kidogo, basi mkipewa na nyinyi mnahakikisha hao mnaofanya nao kazi mnafanya nini? Mnawalipa. Tumekuwa na malalamiko wakati mwingine mafundi wanapata pesa, lakini wale wanaofanya nao kazi hawafanyi nini? Hawalipi. Sasa mimi nikipata malalamiko hayo na kuweka ndani wewe. Kwenye eneo la mradi wa hospitali maji ya kutosha. Kwa hiyo shule na wanafunzi wa Nkasi Sekondari sasa hawatopata shida. Tukimaliza kujenga tenki hii tunaihamishia jikoni. Lakini lazima hii distribution iende kwenye nyumba za walimu. Kwa sababu hakuna mwanafunzi bila mwalimu. Kule lazima ipokelewe. Na jioni tuone ule mfuko uliomalizia saruji. Mnarudisha hapa. Inakaa. Kwa sababu accountability ni jambo muhimu sana. Hatuko tayari tena kuachia vibarua au mafundi wanaibaiba saruji kiholela holela. Kwa hiyo nimekuja tu pia kuwapeni wito kwamba usimamizi makini. Na wale mafundi waweza wasema tunataka nondo 100. Lazima verification kwamba je, pale kweli panaenda kuingia nondo ngapi? 100. Anaweza akakwambia nipe nondo 100, akaenda zikazama. Nipe nondo tena 50, zikaenda zikazama. Halafu zile nondo kwa sababu tutazifukia kwa kutumia kokoto au whatever, hutoweza ku account kwamba je ziliingia 150. Kwa hiyo ni vizuri kabla hajasema nataka nondo 100, naenda ka verify kwenye eneo lake, je zile tulizompa zimefanya kazi iliyokusudiwa. Kwa sababu gani? Hao mafundi sisi tunawalipa labor charge. Yeye kazi yake ni kujenga tu. Wewe control ya material ni ya kwako, sio yake yeye. Kwa hiyo yeye haoni hasara akisema leta saruji 200. Kwa na nyie lazima mjue kwamba jengo hili tulipigia mahesabu kiasi gani. Si tumeelewana jamani? Kwa hiyo sisi tunaamini mtafanya kazi nzuri, na zingatieni kwamba mradi huu ni mkubwa na serikali hii ni makini. Nyinyi wote mnajua na mnajua namna inavyodhibiti. Kwa hiyo hatutaki mtu yote aingie kwenye changamoto yoyote baadaye. Kuna changamoto yoyote, ofisi zetu ziko wazi, tuwasiliane. Ofisi ya mkurugenzi ipo, toeni taarifa. Communication ni kitu muhimu katika masuala ya utekelezaji wa majukumu.